Guys, good morning. Habari zenu? Mmenimiss? Nimewamiss. Anyway, so today is the first day na shoot 2020, actually since Saturday mwisho mwisho. So nikafikiria niwabebe na mimi shoot. I'm going for a shoot in Ngong Road. Nimechelewa actually, yani mimi sijui nini shida yangu. Aki, I'm not a morning person. Niliset alarm ya 5 na nimeamka 6. Nilisnooze hadi 6. Sasa swali ni we. So I have like less than an hour. Aki, Thika Road, don't do bad thing. Don't do me bad. Don't do bad me. Sababu I'm going to do my makeup today. So sipendi kubeba makeup yote. Napenda kubeba makeup kidogo kidogo ndio ikue easy. Actually situmiangi hizi brush zote. So najua zenye natumia. Ona na you can even tell the one I use. Ziko tu kando peke yake. Ni chafu. Don't judge. Don't judge. So nabeba hizi. Si kuglow, ni coconut oil nimepaka. Uso ikuwe moisturized kabla nifike set. So nabeba nini? Makeup brushes, nabeba hizi pekee. Oh, aka ni kabag kangu kakuenda shoot, so naweka hizi makeup zote hapa. Karibu nisahau beauty blender. So sitabeba makeup yote, ka Vaseline of course. Obviously. Nini hiyo ingine sijabeba? Ah. Piki piki ponki. Acha niende na hii. Oh, karibu nisahau na setting powder. That's all I'm going to carry. Yani sababu ni kwa shoot na ni ile makeup basic kabisa. Hizi ni costume, nimebeba manguo za kuvaa baadaye. Sasa hii naenda tu na sweatpants na t-shirt kabla nijue nini venye set iko. So guys, twende nikawaonyeshe kazi. Twende kazi, twende kazi, tukatafute pesa sababu tulikosa mubaba. Okay guys, bye. Nakwambia mimi na kukeep time. We 8 sharp, 8 on the dot. Nimeshafika. Acha ningoje niambiwe ni floor gani naenda. Coffee. Sikia Naava venye anapiga kelele huko nyuma. I made coffee. Hebu kwanza niwaonyeshe venye nakaa. Let me show you. Aya, una nguo? Haina shida. Woo! This is what I look like after I'm done with my makeup. Come in. So, najua eyebrows si perfect, but I'm not a makeup artist and whatever. Later. Alafu nikadecide kuchukua TikToks kabla time yangu ifikiwe.
Damn, girl, you got some beautiful lips. You should see the other ones. Huh? Huh?
Masaa ni ya lunch sasa. Hata kama ni 3. Nakula pilau. Pilau beef na cabbage. Yes.
Wow. Kumwambia hapo. Niwekee nini? Password ya
Nilikuwa najirecord but unaweza ongea tu. Haina shida, mi ukatakata pati kinipugwa na kata tu so. It's okay. Oh, imelock. So, yeah, it's lunch time. Ndio tunakula lunch. Then tuendelee na the second part. That's all. Sijui nini ingine mtu anafaa kusema. Sasa si siku iko tu hivyo. Like shoot, pause, soma mistari, ni have oh, acha niweke password ya wifi.
Poa.
Naitwa?
Mimi naitwa Alex
Hey. Alex, what?
Mathenge.
What do you do?
I'm a film director and I'm a rich man upcoming.
Upcoming rich man.
Yeah.
How much did your outfit cost?
This is 5,000. This one is free. Was given. This one is 2,000. This one is 6,000.
Six.
And the phone is 50,000.
What?
And this one is 2,000. Hizo zote ni uongo.
I can tell.
Ukiniuliza who am I wearing?
What are you wearing?
I'm wearing myself.
Alex.
Hey.
Yeah, roadside.
Hey. Yeah, this is my Nigerian girlfriend.
Tunatoka nje ama tutafute place.
Huh?
Tunatoka nje ama tutafute place. Umepata?
Wapi?
Oh.
This is my Nigerian girlfriend. We are shooting a movie in Kenya.
Uh-huh. Yeah.
Say hi, Emeka. Ah.
Hi, how are you? I'm with Alex Mathenge. We're on the set of Pride of Fame Day 2.
Fame is expensive.
Yeah. Can you, this is my cruise, you know?
We are in Abuja. Oh, sorry.
Wewe sema tu tunakuja umalize story acha Abuja.
Ati Abuja. Eh?
Woo. Naava.
We, hebu nipige picha. My dear,
Hi.
before Morada aanze kuniharakisha hapo.
Do you think Nigerians watch you more than Kenyans do?
Okay, I have fans in Nigeria. I have fans in Kenya. What I can say is both of them, they are my fans and I love them.
Are you Kenyan or Nigerian?
I'm a Kenyan, but I do most of my work in Nigeria.
Ah,
Yes.
you look lovely.
Thank you.
What's your name?
Unataka nikutumie?
Sikukujua jina, eh?
Steve.
Steve. Sasa uko na skwembe za mkono juu ya kushika sound.
Ya nini? Ah, hapo
See.
Hi.
How you doing?
Are we doing good, man? We are in the set of day one of what? Day one of shoot.
Oh my God. Achana na kizungu, sister.
Bana, Tuko kwa set nyingine hapa tuna shoot ya Naava na nini na ni day one wa Sela. Nilikuwa najaribu nini.
Yaani unaongelesha mtu kwa simu.
Hello, Eddie. Ah, niambie kaka, uko wapi?
You guy.
Yeah.
West Africa.
West hapa hivi.
Wewe, celeb.
Eh bana.
Sin zako ni leo.
Tuko tu hapa kwa scene.
Umekuja set na mistari.
Eh, mistari niko nazo.
Ah, basi njoo kesho.
Ah, of course nilizaliwa na mistari, unajua?
Na kama kesho yenyewe uje asubuhi, maana natoka asubuhi sana.
Unaona nakufurahisha.
Hello.
Hello,
What do you do?
I'm a DOP.
Hey.
Yes.
Wewe una feel aje watu wakikuwa set bila lines?
That's such a disappointment.
Ukasirikangi?
Yes.
Ukasiriki?
Tunaweza piga episode 4.
Lazima. Lazima.
Tunaweza piga 4. Episode 4.
What's your name?
My name is King Rigo.
King Rigo.
Yeah.
Nice to meet you, Rigo. So, V, the director, you are also a script writer.
Yeah. Yes, I'm a script writer.
So, if someone wants to buy a script, what's in a range? What's the price range?
Depends with the storyline and mostly the storyline. Because stories differ.
Okay.
There's short stories, there are long stories.
Na price range?
That's why they range, because depends with the story.
Like price, like unaweza sema maybe inakuanga from 20,000 to 50,000 to 100,000 hivyo.
Short movies, for example, a 15-minute movie, I normally charge from 10,000.
We're shooting scene, you're scene now, scene 3, episode 2.
Uh-huh.
Episode 2, scene 3.
Series, I normally charge 20,000 per episode.
Wow. Wow, that's amazing.
But then it's negotiable depending on the person I'm working with.
Ni ndefu kidogo.
Hatuwezi kalia watu.
And you also have a reggae show.
Yeah, I'm a reggae artist.
Uh-huh.
I'm a gospel reggae artist. I also have an event called Gospel Reggae Experience.
Ushafungua?
Nice, nice. Nice meeting you, B.
Thank you. Pleasure.
Yes, good morning. So, aki sikufilm jana, like, but we finished so late. Tunaendelea leo. It's around 9, 9 what, 9 something. Tumeamka late pia, so I just want to do my makeup. Alafu I'll see you on set. Sikia wasichana wanaimba huko. Singers. Yeah, well. Face Beats by Your Excellency me.
Chakula kwa
Omba alikuwa nipeleka church rafiki yangu.
Ndio hiyo makeup sasa.
Aliacha omba omba.
Yaani kuna siku nilishika mic nikaanza kuimba mwanzo pale mzee, yani
Huyu jamaa alikuwa mwokoka ni masuti tu kanisani kila siku.
Eh?
Sunday.
Can I get
Mzee. Mzee wangu nimemiss lakini alinipigia jana.
is on fleek.
Listen here, you village girl. I said get out of my sight.
Tell you something, I have found a new respect for vloggers. Nitakuwa na watch video zao na like. It is a lot of work. Ni kazi ngumu, I tell you. Yani imagine kwa siku 4 hizo pekee ndio nilimanage kuchukua, ni siku 2 na zote hata si full days, ni nusu nusu. I left out most of the things. Na video zingine hapo si mimi nimechukua. Hey, respect those people. Anyway, hii ndio maana situmiangi filters. Oh my God, look at that beauty guy.
Wewe utanisemea cut nyuma ya kamera.
Ukakaa hivyo si unaweza ringa mpaka hata ukae single for the rest of your life.
Sawa? Akisema cut nyuma ya kamera.
Anyway, thanks for watching guys. Bye.